Nina imani kuwa sote tunamfahamu kinyonga au lumbwi, hata kama si kwa Kiswahili basi tunamfahamu kwa lugha ya mama. Huyu ni mnyama mdogo aliye na sifa anuai. Pamoja na sifa zake ni kuwa macho yake yana uwezo wa kuona nyuzi 360. Pili ni kuwa ana ulimi mrefu wenye mnato wa kumwezesha kushika wanyama wakiwa mbali. Na tatu ni uwezo wake wa kubadili rangi kutoka rangi moja hadi nyingine. Uwezo wake wa kubadili rangi kutoka rangi moja hadi nyingine unamfanya kuwa ni mnyama wa kipekee ukilinganishwa na wanyama wengine. Lakini je, unajua katika maisha ya sasa tunao vinyonga tunaoishi pamoja na wao? Hawa ni marafiki tunaowaenzi na kukaa pamoja na wao. Utagundua kwamba uhusiano wao na wetu ni kulingana na yale vitu ambavyo tunavyo. Wakishavipata wanabadili rangi na kuyeyuka na kuelekea kwingine na kutafuta yule mwenye shida zaidi. Wanajifanya kuwa ni watu wa kumsaidia, lakini kiukweli ni kwamba wanataka kukumumunya kile ulichokuwa nacho na baadaye wanakuacha. Endapo watabaini kuwa una uwezo wa kifedha, basi watabadili rangi na kuwa marafiki wa kuaminika, ili tu wewe uamini kwamba huyu ni rafiki unayehitaji. Lakini baada ya kupata kile walichotaka kutoka kwako, wanabadili rangi na kuyeyuka pasi na uwezo wako kufahamu.